Ile warsha ya biashara na mauzo ya kimataifa itaanza rasmi hapo kesho siku ya Jumanne, huku hii leo mkutano wa wajumbe wa wanawake ukijadili changamoto wanazopitia kina mama katika ukuzaji wa biashara. Serikali ya Kenya ikitaja kuwa iko tayari kutenga fedha zaidi katika bajeti ya mwaka ujao ili kuwainua kina mama na kukuza uchumi. Mwanahabari Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Children, the care of elderly, the other phenomenon in the Caribbean.
Ikiwa ni warsha inayotarajiwa kupanua uhusiano wa kibiashara baina ya nchi mbalimbali, hii leo kina mama wajumbe walikutana kujadili baadhi ya changamoto zinazowakumba wanawake katika mchango wao wa kibiashara, ikiibuka kuwa kila jinsi utandawazi unavyokubalika katika mataifa mbalimbali, wanawake wameachwa nyuma.
Like textile processing. And that is the largest employer of women in a lot of developing countries' manufacturing sector. These jobs being migrated to robotics are not replaced by other similar low-skill level jobs.
Aidha, wanawake wanaojitosa kwenye biashara hususan wale katika mipaka ya nchi tofauti wanaungulika kufuatia ukosefu wa stakabadhi zitakazowawezesha kujinufaisha kupitia biashara wanazofanya. Hii pamoja na Kenya kujitangaza kuwapa nafasi sawa kina mama ili kukuza uchumi.
Government of Kenya deliberately reserved 30% of all public procurement for women, youth, and persons with disability, estimated at Kenya shillings 200 billion every year.
Warsha hii ya kimataifa inatarajiwa kuondoa vikwazo vya kufanya biashara katika nchi mbalimbali, hivyo basi kuchangia kukuza uchumi na hata kuleta maendeleo.
How do we empower the women? The women, particularly for Africa, marketeers, farmers, they are really the resilience to the economy.
Ni mara ya kwanza kwa warsha ya kimataifa aina hii kufanyika katika nchi ya Kiafrika na hususan Kenya, ikitarajiwa kuhudhuriwa na mawaziri 160 unaofanyika kila baada ya miaka miwili, huku warsha iliyopita ikifanyika nchini Bali. Hii leo pia Rais Uhuru Kenyatta alifungua mkutano wa wajumbe kutoka Uchina, ukiwa ni mkutano wa nne wa aina yake, huku Kenya ikiweka bayana uhusiano wake na nchi ya Uchina katika kuendeleza miradi itakayoimarisha sera za ufanyabiashara humu nchini na Afrika kwa ujumla.
As often, these reforms are neither easy nor are they straightforward. They require far-reaching commitment from all levels of government, often going beyond the immediate concerns of specific accession obligations.
Saida Swaleh, KTN Leo.